Linalobishaniwa ndani ya klabu. Huo uchaguzi ukiitwa, nafasi ya Manji inajazwa au haijazwi? Na nafikiri ndio wengi hapa mnataka leo mjue. Manji mwenyekiti si mwenyekiti. Kule serikalini ninakofanya mimi kazi wanasema government moves on paper. Serikali inatembea kwa maandishi. Husemi tu nimerudi, nimerudi. Sasa historia yake nini? Kwenye mkutano mkuu ule wa wanachama ilipigwa kura, nani wanamtaka Manji arudi aendelee na uwenyekiti? Wajumbe wote 4500 walisema tunamtaka Manji arudi. Baada ya kikao kile, baraza la wadhamini tulishauriana tukasema sasa Manji aandikiwe barua. Tulimwandikia barua Manji, nimesaini mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Majibu ya Manji yamekuja. Barua ya Manji ni hii hapa. Nimeandikiwa mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Mimi ndo nilomwandikia. Kwa hiyo alipaswa amwandikie nani majibu? Mimi. Maana nimesoma kwenye magazeti hajatujibu, hajatujibu, mlimwandikia barua. Hivi hawa wanaandika tu kila mmoja anayemwona majibu yangu haya, majibu yangu. Amejibu Manji barua kwa Kiingereza. Hii hapa. Kifupi anasema nimepokea uamuzi wa wanachama wa Yanga. Kwa bahati mbaya kipindi ninachoandikiwa mimi niko kwenye matibabu. Tarehe 15 Disemba madaktari wangu wanasema nitakuwa nimekamilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimerudi kama mwenyekiti, nitafanya kazi za kwenda ofisini kila mara kuanzia tarehe 15 Januari. Na tarehe 15 Januari hiyo hiyo ndio ataanza kwenda kwenye makampuni yake kwenda kusimamia biashara zake. Siku hizi haji Yanga wala haendi kwenye biashara zake.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.